Mama mmoja anaitwa Florence Angelo Mtegoa. Mnamjua huyu mama? Huyu mama aliwahi kuzaa mtoto mwaka 1984. Yule mtoto alizaliwa akiwa ni Msukuma kutoka huko Shinyanga. Akaja hapa Dar es Salaam, akawa ni mtu mmoja mwenye kipawa kikubwa sana. Akaigiza vizuri sana, akatunga filamu nyingi sana. Lakini kwa bahati mbaya sisi Watanzania tumeendelea kuziona kazi zake zikiwa bora na nzuri. Lakini maisha ya yule mama aliyemzaa yule mtoto yakabaki kuwa ni maisha ya kawaida sana, pamoja na mchango mkubwa wa yule kijana wake. Na kwa bahati mbaya yule kijana wake alipofika mwaka 2012, umauti ukamchukua mama akiwa ndio kwanza anataka kuanza kutegemea maisha ya yule kijana wake. Sasa mimi leo kabla sijaja hapa nikazungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika kuzungumza naye akaniambia ameona kwenye mitandao ya kijamii huyu Florence akiwa anamuomba msaada Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais akagundua kwamba kwa sababu mwanaye ndiye alikuwa mtunzi mzuri sana wa filamu, filamu ya Johari, filamu ya Dangerous Desire, filamu ya Ndoa Yangu, filamu ya Divo Kingdom, filamu ya Uncle JJ na kadhalika. Mheshimiwa Rais akawa amekwisha yaona yale machozi ya Mama Florence Angela, na kwamba pengine leo iwe ni siku pia sio tu ya kumuona Mama Angela kama mama shujaa aliyezaa chema tunachoendelea kukiona leo, lakini pia iwe message kwa mtu anayebarikiwa katika maisha kwamba ukipata matunda mazuri usimsahau mama yako, ili naye mama yako aweze kuona matunda mazuri yale ambayo wewe mwanaye umeweza kuyafanya. Mama huyu sio mwingine, anaitwa Mama Kanumba. Hebu ningeomba Mama Kanumba aje hapa. Mama Kanumba leo tumemtafuta sana. Huyu hapa. Mpigieni makofi mengi sana. Mama huyu ameonekana pia kwenye video, kwenye mitandao akisema, Samia, Mheshimiwa Samia, naomba unisaidie. Sasa ni kweli ndiye alimzaa Kanumba, na Mwenyezi Mungu alipachukua pale pale ambapo mama alipategemea. Lakini leo kwa kuwa mama alimuomba Mheshimiwa Rais gari ya kutembelea, Mheshimiwa Rais amempa hali ya juu model kabisa. Hebu ningeomba muilete hapa hali ya hiyo, mnisogezee hali ya hiyo safi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya wanawake amemkumbuka mama wa Kanumba kwa mchango mkubwa sana aliouleta marehemu Kanumba kwenye tasnia ya fasihi yetu katika taifa la Tanzania. Mama, Mwenyezi Mungu aendelee kukuponya, lakini Mheshimiwa Rais amekuona leo katika siku hii muhimu ya wanawake duniani, na leo anakupa gari. Gari utakwenda kusajili na kuliendesha. Ni hali ya kwa kumbukumbu ya mchango mzuri ambao ndugu yetu marehemu Kanumba ametuachia sisi wa Tanzania. Naiomba hiyo hali, au mmeniibia? Maana haina plate number. Amkawii Dar es Salaam hapa pana mambo hatari hapa. Naiomba hali ya hiyo jamani, hali haija hapa, kwamba alama aliyoiacha Kanumba katika ulimwengu tutaendelea kumwenzi pia mama yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anakutakia wewe mama kila la heri, anakutakia kila lililo jema. Gari hii ni ya kwako, tutaomba NIDA na TIN namba yako isajiliwe, uendelee kuiendesha. Lakini leo dereva wangu atakupelekea mpaka nyumbani.
Dereva atampeleka mpaka wapi jamani? Mpaka wapi jamani? Hebu leta tena taarabu ile, hebu leta taarabu ile.
Sweet Lady taarabu tafadhali.
DJ taarabu ile bwana.
Sweet Lady taarabu tafadhali.
Haya, hebu tunaomba funguo bwana. Tunaomba tu funguo kidogo ili nimkabidhi hapa mama. Makofi jamani, makofi, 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 makofi. Alafu naombeni mnisikilize DJ. DJ, juzi nilitukana watu kidogo nikasema Kakorola namba A barabarani, wengine wakachukia, lakini ukweli ni kwamba hii sio A, hii itapata namba mpya kabisa, na mama gari hii haitazima barabarani. Haya, namkabidhi funguo Mama Kanumba, ingawa pale jukwani nitamkabidhi tena. Haya, funguo yako hapa mama. Kamshukuru sana Mheshimiwa Rais, nitakukabidhisha pale mezani. Naomba upige hata honi. Waandishi wa habari mngezunguka kwa huku sasa, apige honi.
Mama Samia anaweza.
Habari wamuone huku. Makofi jamani, makofi, weka mikono hivi. Jamani, waandishi wa habari njoni mpigeni huku mama akiwa anaserebuka anadema.
Naamini uongozi kweli upangwa na Mungu. Tumepata mbobezi anayejua machungu.
Asante sana, asante. Haya.
Asanteni sana, naomba mrejee kwenye viti vyenu tafadhali.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa.
Naomba turejee.